Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitali atibiwe, apate daktari, apate madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu pesa yote italipwa na bima ya afya ambayo tutasimamia kama serikali ya Kenya. Tumekubaliana Isiolo? Isiolo tumekubaliana? Mimi niko na maswali mawili ndio niwachane na nyinyi. Maswali mangapi? Mawili peke yake. Isiolo, mimi nauliza nyinyi, Kitendawili anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, aanzishe rege tena. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe vile Kitendawili katiba ama vile Hasla anasema uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Mimi niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu. Sasa Isiolo, mimi nauliza nyinyi, tumekuwa tukipanga hii uchumi kutokea juu, mabwenyenye wale wanajulikana, kampuni kubwa, ati wakishafaidika itateremka polepole ikuje huku kwenu chini. Mmengojea miaka 50 haijafika chini. Hata rais wa Marekani wa sasa anaitwa Joe Biden amesema the trickle down economic model has failed. It creates more poor people and fewer rich people. Mnataka tuendelee na trickle down yenye mnangojea ile inatoka juu, amujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini safari hii? Tuendelee na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, tuondoe njaa hapa chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Ai, aki nyinyi Isiolo mko chonjo sana. Ai, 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 ai. Hey, naona network yenu iko juu sana watu wa Isiolo. Muko rada mbaya sana. Ai, ai, ai. Isiolo, tumekubaliana? Niko na swali moja ya mwisho. Munisaidie jameni, niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Sawa sawa. Sasa Isiolo, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili, ule bwana risasi moja, si mnajua hivyo? Sasa kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Mashindano ya nini? Si ni ya kazi? Sasa niulize nyinyi Isiolo, si ndio? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Tuwachane na ile ya Kenya, wacha tuongee ya Isiolo. Si namna hiyo? Mimi nikiwa deputy president, mimi nimekuja hapa Isiolo mara nyingi. Barabara za Isiolo town tumetengeneza, ni kweli ama si kweli? Barabara ya kwenda Garbatula tumetengeneza, ni kweli ama si kweli? Sitima mulikuwa naye watu 6,000, saa hii imefika watu 25,000, ni kweli ama si kweli? Hapa hospitali yenu tumeweka milioni 500 ya ICU na radiology, ni kweli ama si kweli? Hapa Isiolo hamukukuwa hata na college moja, saa hii tumejenga college ya teknolojia Merti, tumejenga college ya teknolojia Garbatula, ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Kitendawili kazi yake hapa Isiolo iko wapi? Wapi kazi ya Kitendawili? Kuna barabara yote ametengeneza, sitima ameunganisha, hospitali ameshughulikia, watoto wenu wamesomesha, hata madrasa peke yake amekuja, hata kanisa amelete sadaka. Kitendawili aende nyumbani asiende? Atembee asitembee? Kitendawili aende asiende? Aende asiende? Asalala.
Sasa Isiolo, mimi nauliza nyinyi Isiolo, mimi nauliza nyinyi Isiolo, si nyinyi jameni mlisema nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Nauliza nyinyi kwa unyenyekevu, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya kitendawili hana kazi ama ni ya Hustler mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Harambee! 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 UDA! UZA! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni, eh? Mbona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni? Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Na nyinyi watu wa Isiolo, msikuwe na wasiwasi. Hawa viongozi wenu wote wanaunga mimi mkono usiku kwa sababu wanaogopa kuniunga mkono mchana. Ati wanasema ati wakiniunga mkono mchana ati kuna kitu wameshikashika wanaweza kupelekwa kotini. Lakini mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mtaniunga mkono mchana? Si nyinyi mtaniunga mkono mchana? Kwa sababu hamuna kesi na mtu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nauliza nyinyi watu wa Isiolo, si mnajua mimi sina shida na mtu? Si nilisaidia huyu mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Si mnasikia hata mimi alikuwa karibu atoroke, nikamlazimisha. Ama hamjasikia hiyo story? Ama hamjasikia hiyo story? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi Isiolo, si nilisaidia hawa jamaa, lakini hawa majamaa sasa ati wamesema hawataki kuniunga mkono ati kwa sababu baba yangu hajulikani. Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama baba yangu hajulikani, si mnaweza kunifanya nikakuwa rais? Ndio hata nyinyi siku moja mkuwe rais na watoto wenu siku moja akuwe rais, wale mababa zao hawajulikani. Mtaondoa hii madharau jameni, ndio tuwaonyeshe Kenya hii si ya watu wachache, ati Kenya ni yetu sisi zote. Hebu nione wana wanasema tapiga hiyo kura. Tumekubaliana Isiolo, tumekubaliana tutatembea pamoja jameni. Nawaomba kwa unyenyekevu Isiolo, mimi nawaomba kura yenu, mtanipatia jameni, ndio tuondoe hii madharau ya hii wa jamaa, ama mnasemaje Isiolo? Tuko pamoja? Hapa niko na ndugu yetu Mheshimiwa Tene. Wewe Tene, penda hapo usalimie watu wa Isiolo tuone. Wapi nduru ya bwana Tene?
Shukuru sana watu wa Isiolo waungwana. Nimeahidi nyinyi wiki 2 imepita nitaleta deputy president na nimeleta. Jambo la kwanza, nyinyi watu wa Isiolo ni watu waungwana, mupigie Hustler Nation president yetu kura, mupigie Governor Tene kura ili tubadilishe Isiolo pamoja. Tumeelewana? Tumeelewana?